Hiyo ikiwa unaweza kuogopa kumwonyesha fedha, unapataje na mnatumiaje? Unafua suruali, unahamisha hela, kuna siku utasahau tu, na inatokeaga hivyo. Ilitokea kwa mtu mmoja, ni ndugu yangu, anahamisha hela, akivua suruali anahama nayo kwenye mfuko mwingine. Kuna siku nyingine alisahau mume wake, na ametoka kwenye kazini ana shilingi 500,000, na ilikuwa ni mwaka katika 1900 kama 1990 na kitu, 500,000, na anaingia tu ndani, anabadilisha nguo, anapokea anaenda kwa mtu mwingine, vaa haraka haraka, kuondoka, kufika kule kuzungumza naye, akakumbuka ile suruali hajatoa hela. Mke wake alikuwa anafua pale nje, akajua zile nguo za mume wangu ni chafu, kwa hiyo akaenda akaingia ndani kwenda kuzifua. Kuja kuingia kwenye suruali kukagua, akakuta 500,000. Akaenda na yeye akazitunza. Baada ya dakika 10 mwanamume huyu hapa moja kwa moja mpaka ndani. Ameona mke wake anafua hapa ndani, pekua huko hamna, tafuta zile nguo kutoka nje, anaona ndio hizo zimeanikwa. Kamwambia mke wake, kuna hela zangu umeziona? Mke wake akasema, hela? Hela nimeziona wapi? Ulikuwa umeweka wapi kwani? Ah, nani, nilikuja nafikiri kama nilikuwa na hela kwenye suruali. Hela kwenye suruali? Unaachaga hela kwenye suruali wewe? Unajua kuna maswali mengine mpaka unajiuliza, hivi kweli huwa ninaachaga hela kwenye suruali? Unajua aliishiwa pozi, msemo wa vijana, maana huwa haachi hela kwenye suruali. Akamwambia labda angalia huyo aliyekuleta, labda ulidondosha, ulifanyaje? Hela kama ni nguo, mimi nimechukua nguo nimefua na ndio pale sikuona hela. Sasa kwenye hali kama hiyo una namna nyingine. Na yule mama hakumpa zile hela, na hawakuwa Waadventista, alibaki nazo na alizitumia alivyojua yeye. Au tunasema safi. Lakini watu wa Mungu hao bwana. Lakini si tunajifunza usifanye hivyo. Usifanye hivyo kwa sababu hautatatua, utakuwa unaongezea tatizo. Maana huwezi kutatua kwa kuficha, ili iweze kutatuliwa. Kwa hiyo yule alifanya vile maana hakuwa na nuru. Lakini kama angemwambia hela zako hizi hapa, ingemfanya mume wake kufikiri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa mambo ya fedha, tulipokuwa tunasoma shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Wengi wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na wamejichoma kwa maumivu mengi.